Msikilizaji wangu, ninakusalimu katika jina la Yesu. Sante kwa muda huu ambao umeutoa kuweza kulisikiliza neno la Mungu. Ninaamini Mungu analo neno kwa ajili yako. Hebu tuombe kwa ajili ya neno hili ambalo tunakwenda kujifunza tena katika kipindi hiki cha leo. Mtakatifu Mungu wa rehema, asante kwa wakati huu. Bariki mtumishi wako anaposikiliza maneno haya, yakatusaidie tuweze kukujua wewe zaidi. Katika jina la Yesu, amen. Katika kipindi kilichopita tulijifunza somo linalosema Bwana tufundishe kuomba, na tukawa tumeangalia katika kitabu cha Luka sura ile ya 11 mstari wa kwanza. Luka sura ya 11 mstari wa kwanza, ambapo Biblia inasema Yesu alipokuwa mahali fulani akiomba, na alipomaliza kuomba, mmoja katika wanafunzi wake alimwambia, Bwana, tufundishe kusali kama vile Yohana alivyowafundisha wanafunzi wake. Tukajifunza kwamba maombi ndicho kitu pekee ambacho wanafunzi walimuomba Yesu awafundishe. Hawakumuomba awafundishe namna ya kufanya miujiza, hawakuomba awafundishe namna ya kutembea juu ya maji, namna ya kuzidisha mikate, namna ya kufufua wafu, namna ya kufungua macho ya vipofu, bali walimuomba Yesu awafundishe kusali. Na wanasema utufundishe, kwa maana hata Yohana Mbatizaji ambaye alikuwa ni mhubiri mkubwa, ambaye Yesu anamzungumzia Yohana Mbatizaji, anasema katika wale waliozaliwa na mwanamke hakuna aliye mkuu kama Yohana Mbatizaji. Lakini Yohana hakuwafundisha wanafunzi wake namna ya kuhubiri, bali aliwafundisha wanafunzi wake namna ya kuomba. Na sisi siku ya leo tunamwambia Bwana, tufundishe kusali, tufundishe kuomba. Hakuna mwisho wa kujifunza kuhusu maombi. Mara zote kuna level nyingine ya kwenda katika maisha ya kiroho. Kwa hivyo tukajifunza. Baadaye Yesu anawapa ile ambayo tunaita sala ya Bwana, na tukajifunza kwamba sala ya Bwana ile kimsingi yenyewe sio sala, japokuwa tunaweza tukaitumia kama sala, lakini ile tunayoiita sala ya Bwana yenyewe ni outline, ni yaliyomo katika sala ama mambo yanayotakiwa kuonekana katika maombi yetu. Ile Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama mbinguni. Hiyo yote ni outline. Tukasema tunapoanza kuomba lazima tuanze kwa kujua tunayemuomba ni nani na tuna mahusiano gani na huyo tunayemuomba. Yeye ni Baba yetu. Yeye ni Baba yetu aliye juu sana. Haleluya. Lakini pia tuingie na attitude ama na hali ya ibada kwamba jina lako litukuzwe. Haijalishi nimebeba mzigo mzito namna gani, jina lako litukuzwe. Katika mazingira yangu, jina lako litukuzwe. Kwa hivyo tumekwisha kuliangalia hilo somo na nakupa changamoto uweze kwenda ukaangalie hicho kipengele ama hilo somo lililopita. Sasa leo tunataka tuangalie Mtume Paulo aliyachukuliaje maombi. Alikuwa na mtazamo gani na yeye kuhusu maombi? Mtume Paulo ambaye ni mmoja kati ya mitume wakubwa katika Biblia. Mtume Paulo, kwa yeye Paulo aliyachukulia maombi kwa namna ya tofauti sana. Unajua kuna kanuni ya muhimu kuhusu maombi. Inasema hivi: ni vizuri wewe binafsi na mimi binafsi kuwa waombaji, lakini pia unahitaji kuwa na watu ambao utaomba pamoja nao na watu ambao watakuwa wanakuombea wewe. Kwa hivyo maombi yana sehemu tatu. Mimi na wewe binafsi tunahitaji kuwa waombaji, lakini tunahitaji pia kuwa na watu ambao tutasimama nao katika maombi, watu ambao prayer partners, tunaomba nao pamoja. Lakini pia tunahitaji watu ambao wao watakuwa wakituombea sisi, na sisi pia tunatakiwa tufanye hivyo kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mimi na wewe, sisi binafsi kuwa waombaji, lakini pia kuwa na watu tunaoomba nao na vile vile kuomba wengine watuombee. Hata Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai alitenda kazi kwa pattern hiyo, Kwa mfumo wa namna hiyo kwamba Yesu mwenyewe alikuwa ni mwombaji. Yesu alikuwa ni mwombaji. Baadhi ya wanazuoni ama wanatheolojia wanasema Yesu alikuwa anatumia angalau masaa 3 kila siku kwa ajili ya maombi, angalau. Na ndio maana alipoenda na wanafunzi wake kuomba mlimani, wakaanza kusinzia, akawa challenge, akawaambia, jamani, mmeshindwa kuomba nami hata kwa sali moja? Ina maana sali moja ndio ilikuwa minimum, ndio ilikuwa kiwango cha chini cha Yesu cha maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu alikuwa anatumia angalau masaa 3 ya maombi, lakini alikuwa anatumia chini ya sekunde 3 kutoa pepo. Na leo hii tunatumia sekunde 3 ama dakika 3 kwenye maombi na masaa 3 kutoa pepo. Kuna mahali tumeharibikiwa. Turudi sasa, tutumie muda mrefu kwenye maombi na muda mfupi sana kwenye kutoa pepo. Mungu atusaidie. Sasa turudi kwenye hii kanuni. Inasema lazima tuwe waombaji, lazima tuwe na watu wa kuomba nao, lazima tuwe na watu wa kutuombea. Ndivyo pattern ambayo Yesu aliitumia. Sasa Yesu alikuwa mwombaji, lakini nakumbuka aliwaambia wanafunzi wake, simameni nami katika maombi. Unahitaji watu wa kukuombea, unahitaji watu wa kusimama na wewe. Ndivyo ilivyo hata kwa Mtume Paulo na mitume wengine. Kwa hivyo Paulo aliamini kwamba maombi ni kitu chenye nguvu, ni kitu chenye kuleta athari, na kwamba maombi ni ya muhimu. Huo ndio ulikuwa mtazamo wa Mtume Paulo kuhusu maombi, kwamba maombi yana nguvu, maombi yana athari, na maombi ni muhimu. Kwa hivyo tunapoomba hatupotezi muda. Maombi ni muhimu. Mtume Paulo anasemaje katika kitabu cha Wafilipi sura ya 1 mstari wa 19? Wakati huu Paulo yuko gerezani na anasema kuna watu wamemweka pale kwa hiana, kwa nia ovu ya kumharibu Paulo. Lakini Paulo anasemaje? Anasema, maana najua ya kuwa haya yatageuka kuwa wokovu wangu kwa sababu ya kuomba kwenu na kuruzukiwa Roho wa Yesu Kristo. Paulo anasema haya yanayonizunguka, hizi changamoto nilizo nazo, hii minyororo niliyofungwa, haya maumivu niliyoyapitia ama ninayoyapitia, Paulo anasema ninaamini, maana ninajua kwamba haya Mungu anakwenda kuyageuza na yatakuwa wokovu wangu. Mungu anakwenda kugeuza sumu ya adui na inaenda kuwa ni tiba kwa watoto wake katika jina la Yesu. Ninajua. Na siku ya leo unapotazama video hii, naomba ujiambie mwenyewe kwamba ninajua haya maumivu nayoyapitia yatageuka, yatakuwa tiba kwa ajili ya maisha yangu, yatageuka na kuwa wokovu wa maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anasema lakini hicho kitatokea sio kwa sababu tu ninajiombea ama ninaomba, lakini sababu nina watu ambao wanasimama na mimi kwenye maombi na watu ambao wananiombea. Mimi na wewe tunahitaji kuwa waombaji, tunahitaji kuwa na watu wa kusimama na sisi kwenye maombi, lakini tunahitaji kuwa na watu wa kutuombea. Rafiki yangu, ninaomba uniombee na mimi ninakuombea. Rafiki yangu, nirudie tena, naomba uniombee sana na mimi nitakuombea sana, kwa maana tunahitajiana kwenye safari hii ya imani. Ninakuhitaji na wewe unanihitaji, sisi ni timu moja. Haleluya! Kwa hivyo Paulo alitambua nguvu, athari na umuhimu wa maombi, lakini Paulo alitambua kwamba maombi ndiyo njia nzuri ya kuwa na partnership, ushirika wenza. Kabla ya kuwa na washirika wenza wa kutoa pesa, lazima tuwe na washirika wenza wa maombi, kwa sababu maombi ndio kila kitu. Haleluya! Kama unahitaji kutafuta partners, tafuta watu ambao watasimama na wewe kwa uaminifu kwenye maombi. Najua ziko nyakati unaweza ukajisikia kuchoka, kuna nyakati unaweza ukajisikia umekandamizwa, hata huwezi kufumbua kinywa na kuomba.
Lakini inaleta tofauti pale ambapo kuna watu wanasimama kwa uaminifu mbele za Mungu kwa ajili yako. Biblia inatuambia katika kitabu cha Matendo ya Mitume 12, wakati Paulo 12 mstari wa 5, Petro alipokuwa gerezani amefungwa minyororo, anasubiri kuchinjwa siku inayofuatia, Biblia inasema kanisa likaomba kwa bidii kwa ajili ya Petro. Petro, hatuoni popote pale kwamba Petro alikuwa anaomba akiwa pale gerezani. Alikuwa amechanganyikiwa, amevunjika moyo, akijua kwamba sasa anasubiria kuuawa. Lakini kuna watu walisimama wakiomba kwa ajili ya Petro. Nataka nikwambie rafiki yangu, tafuta watu wa kusimama na wewe kwenye maombi. Pamoja na kwamba wewe ni mwombaji, unahitaji watu wa kuomba na wewe na watu wa kukuombea. Kwa hivyo Paulo anaita maombi ni partnership, ni ushirika wenza. Katika Warumi 15:30 anasema msimame pamoja nami katika maombi. Anawapa changamoto watu wa kanisa la Rumi kwamba simameni nami katika maombi. Jambo la tatu, mtazamo wa Paulo kuhusu maombi. Paulo alitambua kwamba katika maombi Mungu anaachilia nguvu ya kiungu, supernatural power, ambayo inatenda kazi kwa niaba yetu na kuweza kufanya vitu vile ambavyo kikawaida tusingeweza kuvifanya. Katika Waefeso 6:19 Paulo anasema niombeeni ili niweze kuihubiri Injili pasipo hofu. Unahitaji maombi ili kuhubiri pasipo hofu, sio tu kuwa ngangari. Hapana, unahitaji kusimama katika maombi, kuwezeshwa kupitia maombi. Haleluya! Lakini anaendelea kusema mniombee niweze kuhubiri with clarity, niweze kueleweka. Haitoshi tu kuhubiri, lakini je, unaeleweka unapohubiri? Haitoshi kuhubiri, inatakiwa ueleweke. Na Paulo anasema ninapoomba na ninapoombewa na timu yangu ya maombi inaposimama, ninaweza kupewa hiyo clarity, kuomba, amini, kuzungumza na kueleweka. Lakini pia anasema katika Wakolosai 4:4, niombeeni ili milango ifunguke. Kuna fursa zitafunguka tu tunaposimama kwenye mlima wa maombi. Maombi ni muhimu. Kumbuka hii kanuni tuliyojifunza leo kwamba unahitaji kuwa mwombaji, unahitaji watu wa kusimama na wewe kwenye maombi, na unahitaji watu wa kukuombea. Unahitaji kuwa mwombaji, unahitaji watu wa kusimama na wewe kwenye maombi, mnaomba pamoja, na unahitaji watu wa kukuombea hata kama haupo pale. Mungu atusaidie, atupe watu sahihi. Kuna mwalimu mmoja akasema, if you want to be publicly powerful, you must be privately prayerful. Ukitaka kuwa mwenye nguvu hadharani, ni lazima uwe mwombaji sirini. Mungu atusaidie tuweze kuwa waombaji, tuwe na watu wa kuomba na sisi, na tuwe na watu wa kutuombea. Tuombe. Mungu wa mbinguni, asante kwa ajili ya siku ya leo. Asante kwa maneno yako tuliyoyasikia na yale uliyotufundisha. Tusaidie Bwana, tuwe waaminifu katika maombi. Bwana, endelea kutufundisha kusali. Lord, teach us how to pray. In Jesus' name. Amen. Amen. Mungu akubariki.